Ni tayari basi nipewe nusu.
Huku idara ya mahakama ikiandaa hafla ya maombi ya kitaifa iliyolenga kuikabidhi idara hii mbele za Mwenyezi Mungu na kuombea shughuli za mahakama nchini, wafanyikazi wa mahakama ya Mpeketoni katika kaunti ya Lamu walijitokeza kudhihirisha umoja na ushirikiano na wenzao na kuandaa hafla ya maombi katika mahakama hiyo.
We wish to thank God for this special national prayer day and fasting within the judiciary.
Huku wakiwa na mioyo iliyobondeka na kwa unyenyekevu mkubwa, wafanyikazi wa mahakama ya Mpeketoni pamoja na wakazi wa eneo hilo walikongamana kwa ajili ya ibada na dua, maombi yakiongozwa na viongozi mbalimbali wa kidini kutoka eneo hili, huku swala nzima la jukumu la mahakama katika kuhakikisha demokrasia na haki nchini likitawala.
Kazi ambayo koti inafanya katika jamii ni ya muhimu sana, kwa sababu inatatua matatizo ambayo pengine yangeleta ghadhabu kubwa zaidi katika watu. Lakini tunapopata suluhisho tunapata amani na taifa linapata kusonga mbele. Mwito wangu tu ni kwamba tukae katika kuelewana na kumcha Mungu watu wote wa taifa la Kenya, na ili Bwana Mungu apate kuzidi kuturehemu na kutupatia kufaulu katika maisha.
Baada ya maombi na ibada hiyo, viongozi wa kidini walisifia hatua hiyo ya kumtanguliza Mungu katika utendakazi wa mahakama nchini, huku wakimuomba Mwenyezi Mungu kuwajalia mahakimu busara na hekima katika maamuzi yao ili waweze kutenda haki kwa wote katika maamuzi.
Na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu pia kwamba awapatie hikma, busara na nguvu ya kuweza kutekeleza kazi ngumu wanayofanya, kwa sababu ni kazi ambayo kwamba inahitaji busara, inahitaji utulivu na roho iliyotulia na amani. Kwa hivyo letu la leo ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema na baraka aliyotupatia, na vile vile kuomba Mwenyezi Mungu awapatie wenzetu walio katika mahakama zetu za Kenya hii hekima, busara, utulivu wa amani na awafariji wote.
Isitoshe, viongozi hawa walitambua mchango wa mahakama katika taifa, huku wakisema kwamba ni sharti wafanyikazi wa mahakama wapewe nafasi ya kufanya kazi yao bila kuingiliwa wala kuvurugwa.
Pia tumeombea koti zetu ziendelee kudumisha haki, kwa sababu kukiwa na haki kila mmoja ataweza kuishi na amani.
The Chief Justice wameset apart this day ili kwamba waweze kuomba, maana wametambua ya kwamba pasipo maombi basi wanafanya kazi bure, na wakatanguliza kwamba na wakaomba kwamba wachungaji wapate kuomba na kwa kiombea mahakama ili kwamba kuwe na ulinzi, mambo ya kisirani na nuksi, vifo za mapema, Mungu apate kutunusuru na kutuepusha.
Kwa upande wake, hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Mpeketoni Eugene Pascal, na ambaye aliongoza shughuli hiyo muhimu, alisisitiza umuhimu wa idara ya mahakama katika kuhakikisha demokrasia inalindwa nchini, huku akiutaja umuhimu wa maombi na imani kwa Mungu katika kufanikisha utendakazi wa mahakama na kuwatia wenzake moyo kuendelea kufanya kazi kwa uwazi huku akimwamini Mwenyezi Mungu.
As a judiciary, we are in mourning. We have lost magistrates, judicial officers, staff, and members of our families. It has been a big blow. But today we are glad that religious leaders have joined us in praying, in comforting us, and in giving us guidance. We are reminded that all righteous people faced challenges and tribulations. We are also reminded that even though we walk through the valley of the shadows of death, we shall fear no one, as God is with us.
Hafla hiyo ya maombi na ambayo ilianzishwa na rais wa mahakama nchini Martha Koome ililenga kuhamasisha wafanyikazi wa mahakama pamoja na kudhihirisha wazi kujitolea kwa idara ya mahakama katika kutetea na kusimamia haki na demokrasia nchini, licha ya idara hii kukumbwa na changamoto tele zikiwemo kuuawa kwa baadhi ya mahakimu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.
Kwa hapa wetu viongozi wetu hapa Mpeketoni Local.